Teknolojia wa kampuni ya Smartmatic International BV wanaofanyia kazi na IEBC kukamatwa na baadaye kuachiliwa. Hili limeibua mjadala mkali siasani, huku kila upande ukidai kuna njama ya kuhitilafiana na uchaguzi. Daniel Kariuki anaelezea yanayowakumba wana IEBC.
Saa chache zilizopita, Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imekuwa na kibarua cha kushawishi Wakenya kuwa hali shwari na kuwa hapana jambo la kuwatia hofu baada ya tukio la Alhamisi katika uwanja wa ndege wa JKIA. Wafanyikazi watatu wa kampuni ya Smartmatic ambayo ilipewa zabuni ya teknolojia itakayotumika kupeperusha matokeo wakikamatwa katika uwanja wa ndege wa JKIA. IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati kupitia barua kwa vyombo vya habari amedai kuwa maafisa hawa walikuwa wakihadaiwa. Inasemekana kuwa watatu hawa ambao mmoja ni wa Venezuela walikuwa na vifaa vitakavyotumika kwenye uchaguzi ujao.
Bandiko ya kuweka kwa ile mfuko utabeba KIEMS kit naye, ili ionyeshe ya kwamba hii KIEMS kit inaenda Turkana polling station hii na hii ingine inaenda Nyeri, na zimekuja hivyo kwa sababu hatutaki wakati tunasafirisha hii vitu ziwe mixed up.
We were not notified of such an import beforehand to provide necessary security and escort. Subsequently, investigation have revealed that the stickers are bona fide property of the IEBC and part of the election-related material.
Hata hivyo, watatu hawa waliachiliwa, maafisa wa upelelezi wakisema kuwa maafisa waliokuwa wamewakamata wamekuwa wakizungumza na maafisa wa IEBC.
There's nothing fishy. Even you, hata kama ni kwako, ni kazi yako unafanya, ukifanya hivyo tu. So we are working for Kenyans.
And as a result of this confirmation, this morning I've issued instruction